Ni katika kuonyesha wema wa mja kukiri fadhila za Allah juu yake, si ajinasibishie ujanja ujanja. Hii mali yote, hii mali yote ikuja bure bwana, mimi mwerevu bwana, mimi nina akili, mimi ninasoma bwana. Wallahi kuna watu wansoma kuliko wewe, kuna watu wamepewa ilmu ya dunia kuliko wewe, lakini wauza chapati, wana madigrii, lakini barabarani auza chai, auza chapati, auza nini, na ana degree ya engineering, ana degree wengine sijui kitu gani, IT, lakini Allah hajamfungulia katika dunia. Kwa hiyo si uwerevu, si kuwa wewe ni mwerevu umesoma sana, la la la. Na kuna wengine ambao hakusoma chochote, hana ajualo, mbumbumbu, lakini Allah akamfungulia katika dunia ajabu, akawaandika walio na akili, waliosoma na madigrii yao, akawaandika kazini na akawapa kazi, akatumia akili zao kuendesha kazi yake. Wako watu Allah amewafungulia namna hiyo. Kwa hiyo si akili, ni Allah ndiye anayegawa, wala hakuna kwa sababu huyu ni mwerevu atapewa zaidi, sababu huyu ni mjinga hapati kitu. La la, haiendi hivyo. Kwa hivyo fadhila yoyote Allah anayokufanyia, kiri fadhila ya Allah na ukubali.